Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Hivi karibuni nchi yetu imeingia kwenye historia. Kuna historia imeandikwa hivi karibuni. Na sisi tutakuwa watu wa ajabu sana kama Umoja wa Vijana, taasisi iliyopewa dhamana ya kusimamia siasa za vijana ndani ya chama chetu, kama hatutozungumza chochote kuhusiana na hili lililotokea hivi karibuni. Nyinyi wote ni mashahidi kwamba hivi karibuni ndugu Edward Ngoyai Lowassa, aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aliyekuwa mwanachama wa Chama Demokrasia na Maendeleo na hatimaye mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mgombea urais wa vyama vya Ukawa mwaka 2015, ameweza kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwanza tumpongeze mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wakuu wa chama chetu kwa uamuzi wa kumpokea ndugu Edward Ngoyai Lowassa. Uamuzi ule una somo kubwa sana kwetu sisi kama vijana. Una somo kubwa sana kwetu kama vijana. Kwanza, nani asiyejua Lowassa aliondoka CCM? Nani asiyejua kwamba Lowassa alikuwa upande wa washindani wetu? Nani asiyejua kwamba Lowassa alishiriki kupambana na sisi katika uchaguzi uliopita? Nani asiyejua kwamba Lowassa aligawa baadhi ya watu wetu ndani ya chama? Wote tunajua. Lakini uamuzi wa viongozi wakuu wa chama ni ishara ya kwamba sisi kama wanadamu, sisi kama viongozi wa kisiasa, hakuna mkamilifu katika safari hii ya uongozi. Hakuna mkamilifu. Inafikia wakati ndio maana viongozi wanasema yaliyopita si ndwele, tuanze mapya. Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa. Ni chama ambacho kimefungua milango ya kila raia wa nchi hii kuwa mwanachama wa chama hiki. Lowassa ni raia wa nchi hii. Kuhamia Chadema hakumnyang'anyi haki ya yeye kuomba kurudi CCM, kama ambavyo leo akiamua kiongozi yoyote kujiunga na CCM. Lowassa aliondoka CCM, ametamani kurudi CCM. Ametoa nia yake ya kurudi CCM. Sisi kama chama tunahitaji wanachama. Hakuna chama kisichotaka wana. Survival ya chama ni wanachama. Kama tulikuwa na wanachama milioni 9, Lowassa amekuwa wa milioni 9 na 1. Tukizungumzia habari ya kukua kwa chama cha siasa, tunasema chama chetu kimekuwa, tumeongeza na mwanachama mmoja. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Lowassa amerudi kwa utaratibu gani? Amerudi kwa utaratibu gani? Amepokelewa tu kama mfalme, hatakiwi kuhojiwa, hatakiwi kupitishwa kwenye vikao, hatakiwi kuomba chochote. Kwenye chama hiki chama ni utaratibu. Kwenye chama hiki chama ni vikao. Kwenye chama hiki chama ni katiba. Kwenye chama hiki chama ni kanuni. Lowassa amekwenda kutamka, jamani, mimi narudi nyumbani. Sasa mzee ni mimi nimerudi nyumbani, imetosha. Kwa nini Lowassa alisema nimerudi nyumbani nimetosha akiwa Lumumba? Kwa sababu alijua baada ya kutangaza dhamira yangu ya kurudi nyumbani, ninao wajibu wa kufuata taratibu kuwa mwanachama. Ndio maana kauli yake ya mwanzo Lowassa hakusema nimerudi Chama cha Mapinduzi, mimi ni mwanachama wa CCM. Alisema narudi nyumbani kwa sababu alijua baada ya kurudi nyumbani kuna taratibu za kuwa mwanachama. Lowassa ameandika barua yake kwenye tawi analotoka kuomba wanachama wa CCM. Tawi lake limejadili kama wanavyojadiliwa wanachama wengine wote. Mapendekezo ya tawi yamepelekwa kwenye kata yake. Kata yake imejadili juu ya ombi lake la wanachama. Wilaya imebariki juu ya wanachama wa Lowassa. Mungu bariki mlezi wa mkoa wa Arusha wa Chama cha Mapinduzi na serikali, ndugu Humphrey Polepole ameshiriki katika kikao cha kumpokea Lowassa katika kikao cha mwisho baada ya vikao vyote kufuata. Kwa hiyo Lowassa amerudi CCM kwa taratibu sawa na wanachama wengine. Hilo lazima lieleweke hilo. Watu wasije wakadhani labda akapokelewa tu kienyeji tu. Hakuna kienyeji. Hata angekuwa nani, CCM ni utaratibu. Na kama Lowassa angepokelewa kinyume cha utaratibu, Umoja wa Vijana tungesimama kusema hapana. Haiwezekani wengine waingie kwa utaratibu, yeye aingie bila utaratibu. Na leo nasema nawapongeza sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, viongozi wa mkoa wa Arusha, viongozi wa wilaya ya Monduli na viongozi wa kata na tawi wanaotoka Lowassa kwa kusimamia taratibu katika kumtambulisha na kumpa wanachama Lowassa. Lakini pia tumkaribishe, sisi Umoja wa Vijana tunamkaribisha Lowassa aje CCM akijua chama hiki ndicho chama kile kilichoasisiwa na Mwalimu, chenye misingi, chenye miiko, chenye itikadi. Chama ambacho kilimlea mpaka akaona anastahili kuwa rais wa jamhuri. Chama ambacho kilishiriki kwenye vikao vya kusema wewe kwa muda huu hautoshi kuwa rais, subiri.
Chama hiki ndicho chama ambacho leo tunasema tunampokea aendelee kuwa muumini wa chama hicho. Hakuna tulichobadilisha katika misingi yetu. Hakuna tulichobadilisha katika itikadi yetu. Kile kile kilichokuwa chama alichokuwa mwanzo ndio kile kile chama kinaendelea sasa kwa misingi, miiko, taratibu na kanuni zile zile. Tumkaribishe Lowassa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema karibu ndugu Lowassa kama mwanachama wa CCM, lakini tunawaomba na wale wote ambao wanadhani uamuzi wa Lowassa umechochea na wao kuona umuhimu wa kuja CCM waje CCM. Chama hiki ni cha Watanzania, hakina restrictions. Kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba ana haki ya kujiunga na chama cha siasa. Kama ambavyo ameitumia Lowassa haki yake, Mtanzania yoyote kutoka upande wowote kwenye itikadi yoyote anayo haki hiyo, tunamkaribisha ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaambieni, historically CCM hiki ni it's a grand old party. Hili ni chama likubwa. Yaani ndio maana hata Lowassa aliondoka, chama hiki hakikutikisika. Na leo amerudi, shughuli zinaendelea. Kwa sababu Lowassa sio mwana CCM wa kwanza kuondoka CCM kwa ajili ya urais. Mwaka 1962 aliondoka Zuberi Mtemvu. Zuberi Mtemvu aliondoka na kwenda kuanzisha chama chake cha ANC ili apambane na Mwalimu Nyerere kwa kupitia TANU. Mwalimu Nyerere akampiga Mtemvu, Mtemvu akaanguka kwenye uchaguzi. Baada ya uchaguzi Mtemvu alirudi TANU. Mwaka 95 waziri wa mambo ya ndani ambaye pia alikuwa ni naibu waziri mkuu ndugu Lyatonga Mrema alikuwa ni mwanasiasa mwingine wa CCM aliyeondoka CCM kwenda kutafuta urais mwaka 95. Si mnanielewa vizuri? Anakuja ndugu Edward Ngoyai Lowassa, naye alitoka kama walivyotoka wengine wakaenda. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu, wala hatushangai hata akitokea mwingine kesho akaenda, na milango kirudi, milango iko wazi. Kwa nataka niwasihi ndugu zangu, sisi tunasema Lowassa ni Mtanzania, anayo haki. Na zitakuja hoja hapa, unajua Lowassa huyu, mbona mlisema hivi, mbona nani asiye na dhambi hapa? Anyooshe mkono. Nani msafi hapa? Anyooshe mkono. Nani msafi hapa? Ndugu zangu, mkosaji wa hovyo ni yule anayekosa na hataki kurekebisha makosa. Mkosaji mkweli ni yule ambaye anakosa, anajua makosa, kisha anaomba radhi na kuchukua hatua ya kusahihisha nini? Makosa. Nani asiyejua kwamba Lowassa tulimtuhumu kwa haya, kwa yale, kwa yale, kwa yale, kwa yale? Amekiri. The bygones now should be the bygones. Anaanza upya maisha yake kama mwanachama mpya. Na ndio maana mmeona amekabidhiwa kadi mpya ya Chama cha Mapinduzi, sio kadi yake ya zamani. Maana yake anaanza maisha mapya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mkisema Lowassa asisamehewe kurudi CCM, mnatuambia na nyinyi viongozi wa CCM wenye makando kando, wenye dini, na nyinyi msisamehewe. Maana na nyinyi mmo kibao tu. Na mnavumiliwa. Kuna viongozi, ndugu makamu mwenyekiti na ndugu viongozi, kuna viongozi wamevumiliwa kwa mambo mengi. Tumefanya uhakiki wa mali nchi nzima. Ukifungua kablasha la uhakiki wa mali ni majina ya watu. Niambie tumewapeleka mahakama gani? Kama nyinyi mmevumiliwa kwa hayo, wale wamevumiliwa kwa yale, kwa nini leo Lowassa asivumiliwe? Sisi mtu akifanya kosa na akakiri kosa na akawa tayari kurekebisha kosa, hatuoni dhambi ya sisi kumpokea na kumpa ukurasa wa kuanza upya. Kwa sababu kila mwanadamu ni mkosefu, kila mwanasiasa ana mapungufu. Kwa mapungufu hayo sisi tunasema Mzee Lowassa, chama chetu kimekusikia. Na sisi Umoja wa Vijana tunasema tunaungana na viongozi wakuu wa chama chetu kusema tumesamehe na tumesahau. Umeamua kuanza maisha mapya ya kisiasa ndani ya chama chetu kama mlezi, kama mzazi, kama mzee uliyetumikia chama hiki kwa muda mrefu. Tunakukaribisha ndani ya chama hiki, uendelee kuwa miongoni mwa wazee walioko ndani ya chama chetu na uendelee kushauri kwa kadri utakavyoona inafaa ndani ya chama chetu. Mwisho wa siku tunachokitaka ni kuona CCM iliyo moja na iliyo na mshikamano. Kwa hiyo ni wasihi vijana wenzangu kote nchini, Lowassa ndio amerudi na sasa ni mwanachama wa chama chetu. Hakuna maswali. Tumewapa historia ni wangapi walirudi na wangapi waliondoka. Lakini nataka niwahakikishieni, CCM ni chama ambacho hakifanya maamuzi ya kukurupuka hata siku moja. Maamuzi ya CCM kumpokea Lowassa hayakuwa ya kukurupuka. Lakini Lowassa anarudi kwa sababu anajua tukizungumzia vyama vya siasa nchi hii, CCM ndicho chama. Hivi vingine vina makasoro mengi sana, sitaki kuvipa majina mabaya kwa sababu vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Lakini vina mapungufu mengi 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 sana. Na mimi siku moja nilijua tu huyu Lowassa ipo siku atarudi. Kuna baadhi ya mambo ukishazoea ndani ya CCM humu, hakuyaacha kazi. Huku tunaheshimiana, mkubwa anajulikana, mdogo anajulikana, huku kuna mipaka. Kwenye vikao tunaongea kwa haki na usawa, hakuna ukiritimba. Kule akiongea mmoja mnanyamaza. Tunawakaribisha sana. Nimkaribishe yeye na tuwakaribishe wengine wote. Tunasema Lowassa karibu ndani ya Chama cha Mapinduzi, njoo uiishi miiko na misingi ya chama chetu.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 07144964 1.